Master J ambaye ni producer wa muziki aliyefanya vizuri sana kwa sasa ameachana kidogo na masuala ya kuproduce ngoma za wasanii, lakini wengi tunamfahamu kama unavyomtizama hapo. Ni producer ambaye ameweka rekodi zake nyingi sana za kutosha. Sasa Master J bwana ameweza kuikataa hii rekodi ambayo HARMONIZE ikaweza kuiweka, moja kati ya rekodi ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana. Kila mmoja ametoa comment yake, lakini comment ya Master J kikweli imekuwa ina big no kubwa sana. Lakini pia Master J tunafahamu ni mtu mwenye hekima kubwa sana kwa sababu ya umri, lakini pia kwa sababu ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya. Master J anakuambia kwamba moja kujumlisha moja bwana tunafahamu ni mbili, lakini alichokifanya HARMONIZE yeye kafanya moja jumlisha moja iwe 16, kitu ambacho ni unbelievable. Lakini pia kingine Master J amesema kwamba hata JUSTIN BIEBER mwenyewe hajawahi kuweka rekodi kama hiyo, rekodi ambayo ndani ya sekunde kupata views milioni 1.3. Lakini baada ya Master J kubanwa hapa na pale, watu wanasema kwamba huenda HARMONIZE walikuwa wamemiss, na HARMONIZE tunafahamu anatoa ngoma back to back, lakini labda hii ngoma ilikuwa kali sana, ndio maana watu wakaweza kuishambulia kwa kiasi kikubwa hiko. Kiukweli majibu ya Master J yamekuwa ni hapana, hajaamini hiki ambacho kinatokea, na nafikiri pia hata wewe una maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa HARMONIZE kwa kuiweka rekodi ambayo imekuwa ni rekodi ya ajabu duniani. Nilikwambia kwamba hii rekodi ambayo ameiweka HARMONIZE ameivunja rekodi ya jamaa ambao wanaitwa BTS. Hili ni kundi la muziki ambalo lenyewe liweza kupata views zaidi ya milioni 1 ndani ya dakika 3, lakini yeye HARMONIZE kapata views milioni 1 ndani ya sekunde. Sijui kama unaelewa hili swala ambalo linawachanganya watu wengi sana. Lakini mpaka sasa hivi video ya HARMONIZE ambayo inafahamika kama Mdomo inafanya vizuri kwenye platform ya YouTube na iko namba 2 kwenye trending tab na ina views milioni 2.2, ambapo one day ilikuwa na views milioni 2. So ni jambo ambalo HARMONIZE inabidi apongezwe. Lakini Master J bana ameweza kusema kwamba pamoja na kwamba HARMONIZE hatuamini kwamba kafikisha hao views ndani ya hizo sekunde kihalali, ila yeye amesema kwamba bado tunamzungumzia HARMONIZE kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo amempongeza HARMONIZE kwa ubunifu huo mkubwa ubunifu wa kupata views wengi, kwa sababu yeye ameweza kuweka wazi kwamba itakuwa sasa HARMONIZE kaiweka rekodi ya dunia ambayo haijawahi kuwekwa kwenye industry ya muziki au kwenye industry yoyote ya vitu ambavyo vinapostiwa kwenye platform za YouTube, kwa sababu tunafahamu pia Master J ni mkongwe wa vitu vingi sana. Na tunakumbuka pia aliweza kumfanyia audition HARMONIZE kipindi hiko ambacho HARMONIZE alikuwa anajaribu kuimba na vitu kama hivyo, akawa ameambiwa kwamba hajui kuimba. Master J alikuwepo pale. Kwa hiyo anafahamu vitu vingi sana. Master J ni mtu ambaye umri wake na vitu ambavyo amepitia vinaendana na vile ambavyo pia sometimes anakuwa anavizungumza. Master J anasifia kile ambacho kinafanyika kwenye industry ya muziki, lakini pia anauona muziki wa Tanzania ndani ya miaka 5 unaweza kuwa ni muziki ambao umekuwa zaidi, umeenda kimataifa. Mbali na kwamba tunaona jinsi ambavyo wakina Diamondplatnumz wanavyohangaika kuupeleka muziki wa Tanzania mbele zaidi. Diamondplatnumz ameachia EP yake ya 4 ambayo rekodi yake tu ya kwanza ni kwamba EP kwa mara ya kwanza inakuwa ina nyimbo 10. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Watanzania pia na East Africa wanaona kwamba Tanzania kuna muziki ambao watu wanafanya vitu vikubwa sana, watu wanaweka rekodi, wanavunja rekodi, wanaweka rekodi, wanavunja rekodi. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo tunatakiwa tujivunie kuwa na wasanii kama hawa. Yaani tusiwaone tu kwamba wanafanya vitu ambavyo vinashangaza watu, lakini tuwaone kwamba ni wasanii wa thamani kubwa sana. Unapomzungumzia HARMONIZE pamoja na kwamba kapata views ambazo zimewashangaza watu wengi, lakini tunapaswa kumzingatia zaidi kwa sababu ni msanii ambaye anaipeperusha bendera vizuri ya Tanzania, ni msanii ambaye anafanya vizuri, ni msanii ambaye ameendelea kuwapa changamoto wasanii wengi na kuwapa motivation vijana ambao Huenda wanafanya kazi hii ya muziki na bado hawajafahamika, kwa sababu ukifuatilia historia ya Harmonize inaonekana wazi Harmonize aliweza kustruggle kidogo, alikatishwa tamaa, umeelewa. Baada ya kukatishwa tamaa, Harmonize hakugive up, ndio maana akaimba ile nyimbo ya Never Give Up. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo inabidi hapo apongezwe, na ni mbunifu pia. Ubunifu ambao ameweza kufanya Harmonize ni kuweka rekodi ambayo haijawahi kuwekwa duniani. Lakini Master J amesisitiza pamoja na kwamba kaikataa hii rekodi ya Harmonize, ila anatamani sana kukutana na mtu yoyote ambaye huenda anatamani kukutana na Harmonize, lakini pia akikutana na mtu yoyote ambaye anafanya kazi pale kwenye Konde Gang, lebo hiyo ambayo inafanya vizuri sana, awaulize, afahamu ni nini haswa walifanya, ni njia gani walitumia ili kuweza kupata hao views ndani ya sekunde. Yani shida sio dakika wala shida sio hao views, yani ni kwamba sekunde imekuwaje? Yani sekunde tu mtu unaamka na views milioni 1.3, umeelewa? Kwa hiyo Master J ame kidogo hajaelewa, hajakubaliana kabisa na hii rekodi ambayo kaiweka Harmonize, rekodi ya ajabu, rekodi ambayo hata Diamondplatnumz hajawahi kuiweka hii rekodi tangia aanze muziki wake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize kuiweka hii rekodi ambayo imekuwa kubwa sana, na ni rekodi ambayo nafikiri pia YouTube labda wanamfikiria, labda zinaweza zikatoka takwimu huko kwamba msanii kutoka Tanzania maarufu kama Harmonize kwenye record label ya Konde Gang ameweka rekodi kwa mara ya kwanza kwenye platform ya YouTube toka ianzishwe kwa kupata views milioni 1.3 ndani ya sekunde. Labda inaweza ikawa hivyo, lakini tutegemee mengi zaidi kutoka kwa Harmonize. Lakini pia leo tumeona ameachia ngoma yake, ngoma ambayo ameshirikishwa na Marioo, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri, ngoma ambayo nimeipenda mimi pia, lakini pia nimependa jinsi ambavyo wameweza kubadilika mule ndani, wameimba vitu ambavyo ni uhalisia. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukaona sasa movement changes za Harmonize zinazidi kuonekana. Tunamuona leo anaimba singeli, mara kaja kaimba mchiriku, kaimba ngoma fulani, kalia kidogo, kaimba masuala ya hizi zinaitwaje? Kaimba mapiano, unajua. Kwa hiyo msanii kabadilika, kaimba vitu vingi sana. Ukisikiliza ngoma ambayo ameshirikishwa na Marioo utaelewa kwamba ni full package, yani anaweza akafanya chochote, anabadilika badilika, anaweza akagusa hapa, akagusa pale, akagusa hapa, akagusa pale, alafu watu wakaenjoy na burudani inaendelea. Lakini pia anaendelea kutangaza kwamba ataachia mawe juu ya mawe na vitu pia vitazidi kuwa vikubwa zaidi. Huyu ni Master J ambaye ameweza kuikataa hii rekodi, lakini pia mimi ni nani nisikwambie na wewe uweze kuniambia kwenye sehemu ya comment. Nafikiri mashabiki wa Harmonize mara nyingi huwa hawataki kusikia kama Harmonize kashindwa. Wanapenda sana kumuona Konde Boy anaendelea kutoboa kimataifa na anafanya vizuri, lakini pia huwa hawapendi kusikia rekodi ya Harmonize kwamba sio rekodi ila rekodi za wengine ndio rekodi. Ni rekodi kubwa sana ya kufikisha views milioni 1 ndani ya sekunde. Tumpongeze Harmonize, lakini pia Master J kaikataa. Niambie na wewe kwenye sehemu ya comment hapo, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Master J amekizungumza, lakini pia rekodi ya Harmonize unaiona vipi? Mpaka sasa hivi nyimbo ina views milioni 2.2. Tulitegemea hiyo ina views milioni 20 bwana. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS.